Okoka, siku yako ni moja tu. Ukifa na dhambi zako utakwenda motoni. Siku yako ni moja tu, ukifa na hiyo dhambi utakwenda motoni. Ndugu yangu, unatakiwa leo umwamini Yesu, unatakiwa leo utubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, na Yesu akiingia ndani yako atakusaidia. Yesu atakusaidia, nawe utakuwa mwanafunzi wa Yesu, na wewe utakuwa mwanafunzi wa Yesu. Kuokoka ndugu yangu, kuokoka ndugu yangu ni kitu kizuri sana. Mimi nafikiri ya kwamba mtu mwenye akili timamu siku zote hawezi kuchagua njia mbaya. Mtu mwenye akili timamu hawezi kuchagua njia mbovu. Hata akienda kununua nyanya, huyu mtu mwenye akili anachagua nyanya ambazo ni nzuri, hawezi kuchagua nyanya mbovu. Hata ukienda dukani kuchagua nguo, hauwezi ukachagua nguo iliyotoboka toboka. Mtu mwenye akili anachagua nguo nzuri. Mtu mwenye akili anachagua kitu kizuri. Ndugu yangu, siku njema leo nimekuletea neno hili, neno la Yesu.
Ngoja na mimi
Kama kweli una akili timamu, utamchagua Yesu, kwa sababu Yesu atakupeleka mbinguni. Yesu atakupeleka mbinguni. Yesu atakufanya usiingie kwenye moto wa milele. Kama kweli una akili, utapita kwenye njia ambayo ni nyembamba, hautapita kwenye njia pana.
kwa nchi nyumbani hapa nasikia njaa, tupite hapa.
Siku njema leo, wokovu ni kuamua, wokovu ni kuamua kwa moyo wako ukiamini na kwa kinywa chako ukikiri.
Eh? Eh?
Maandiko yanasema utaokoka. Maandiko yanasema utaokoka. Kwa moyo wako ukiamini neno hili na mdomo wako ukikiri, maandiko yanasema ya kwamba utaokoka. Sijui kama umeamini neno hili, sijui kama siku njema leo umeliamini hili neno, sijui kama umeliamini hili neno, na kama umeliamini hili neno, umebakiza hatua moja, hatua ya kukiri kwa kinywa chako. Ukishakiri kwa kinywa chako, nimesema ya kwamba anaingia ndani yako Yesu kukupa uwezo wa kushinda dhambi. Kwa hiyo wewe ambaye upo tayari siku njema leo kuokoka, wewe ambaye upo tayari siku njema leo kuokoka, utafuatisha maneno haya, utasema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimeamua leo kutubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, unitie nguvu za kufika kwako, uniepushe na moto wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Amen. Ndugu yangu, kama umefuatisha maneno hayo, tayari umeshaokoka, tayari umeshaokoka. Kama umefuatisha maneno hayo kutoka ndani ya moyo wako, umeshaokoka tayari. Kinachotakiwa kufanya sasa ni wewe sasa kuendelea kujifunza. Nisiwezi nikakuchagulia kanisa la kwenda kusali. Huyo Roho Mtakatifu aliyeingia ndani yako ndio atakaye kuongoza kwenda kusali sehemu sahihi. Bwana Yesu akubariki sana kwa kuwa umeokoka. Yamkini utahitaji mafundisho zaidi, chukua namba ya simu labda na wewe unayeumwa. Yamkini kuna mtu anaumwa mahali hapa, ana shida mbalimbali. Ndugu zangu, ngoja niwaambie kwamba kupitia mimi Yesu amewaponya watu wengi. Yamkini unaumwa, unachukua namba ya simu utanipigia ili niweze kukuombea. Andika namba hii, andika 0656934160, 0656934160, 0656934160. Ubarikiwe sana na asante sana kwa kunisikiliza. Karibu sana.